Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika sehemu ambayo tunakutana kila siku, kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambako tunakuwa tunapata na tunajifunza pia vitu ambavyo wenzetu wamevipitia katika maisha yao, na sana zinakuwa ni vile vitu ambavyo vigumu zaidi ambavyo wamevipitia na sasa imefika hatua wanaamua kushare na sisi. Vilikuwa sio vitu vya kawaida. Kwa hiyo leo niko na kijana ambaye yeye ni miongoni mwa wale watu ambao kama ushawahi kusikia waliwahi kupata dhoruba kidogo za zinazohusiana na mambo ya majini. Kwa hiyo yeye aliwahi kuchukuliwa kwa namna alivyotuambia na akaenda akakaa kule kama miaka 6, na nyumbani kwao huku duniani akawa hayupo kabisa, ni kama umemtafuta lakini hawajui ameenda wapi. Sasa kule kuna vitu ambavyo alikutana navyo, alitakiwa uwawe lakini hakuuawa, akakaa kwa muda wote huo. Kwa hiyo tuko naye, tunashare naye, awezi kutuambia. Na huyu ndo tunaweza kusema kwamba ni binadamu ambaye alitoka katika ulimwengu wa kawaida na akaenda kuishi katika ulimwengu wa majini na sasa alirudi. Kwa hiyo tuko naye na tunazungumza naye. Habari yako?
Salama.
Sasa tuanzie mwanzo kwa namna ambavyo vitu ambavyo ulivipitia wewe, sababu uliniambia kwamba ulikuwa unatoka sijui kazini, sijui unaenda kazini, sijui unaenda nyumbani, kitu kama hiko, ndo ukakutana sasa na hivyo vitu. Kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa natoka kazini naelekea nyumbani, lakini nilipofika pale Majani Mapana Tanga,
Majani Mapana wapi?
Tanga, Tanga, Tanga ndio nyumbani ambapo nafanya shughuli zangu, narudi nyumbani, kazi zangu zote nafanya, narudi nyumbani Tanga. Lakini siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Natoka kwenye shughuli, nafika pale Majani Mapana, navuka barabara, naingia kwenye ile barabara ya treni, kwenye reli. Na kawaida napofika kwenye ile reli, natembea msafara kwa msafara kuelekea barabara ambayo ya senta ya nyumbani nichomoze.
Ongeza sauti kidogo.
Barabara ya senta ambayo ya nyumbani nichomoze niende nyumbani. Lakini siku hiyo ile barabara naongoza, mbele yake nilikutana na ule upepo ambao kiukweli sijawahi kukutana na upepo kama ule. Ule upepo ulinipelekea nikashikwa na kizunguzungu, nikajikuta tu nimepoteza fahamu.
Huo upepo ulikuwa ni wa aina, ulikuwaje ni huo upepo?
Yaani ule upepo ulikuwa sio upepo wa kawaida unaojua wewe, ni upepo ambao nakuta sijawahi kuona tokea nizaliwe na sijawahi kukutana nao tokea nizaliwe ule upepo.
Ulikuwa ni mkubwa sana au?
Yaani ule upepo ulinitia mawenge na ulinitia kizunguzungu ambacho kilinifanya nipoteze fahamu tu. Yaani nilijikuta tu sina, yaani ni mtu ambaye nimepoteza fahamu na kuja kuzinduka kajikuta niko mazingira tofauti na nilokuwepo.
Ulijikuta mazingira gani?
Yaani yale mazingira kiukweli siwezi nikasema nihadisie sana, maana yale mazingira ni mazingira ambayo sio kama duniani huku, ni tofauti kabisa. Yale mazingira ni mazingira ambayo ulimwengu mwingine, ambao ule ulimwengu hauna magari kama haya mnayoyaona, hamna pikipiki, bali kuna usafiri. Usafiri unaotumika kule ni usafiri ambao kiukweli ni usafiri ambao uko tofauti na duniani. Mara ya kwanza kabisa nafika kule, ule usafiri ambao niliutumia mimi mwenyewe nakuja kuzinduka hivi, nakuja kutaba, yaani kuona ule usafiri niliogopa. Baada ya kuogopa, kuna kama unga fulani, lakini ule unga nadhani kwa macho ya kawaida huwezi ukauona, lakini ule unga nilirushiwa, ni kama kuwekwa tu yale mawenge kutolewa. Nilivyorushiwa ule unga nikajikuta akili yangu ina survive na upande wa kule, yaani nilichukulia kawaida, lakini ile nilivyozinduka pale kiukweli nilipagawa na niliona Yaani niliogopa, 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 maana vitu nilivyoviona kule ni vya ajabu. Yaani ni vya ajabu, yaani kitu ambacho hujawahi kukiona tokea uzaliwe, afu unaenda kuviona vitu vya ajabu, afu unaona watu wa, yaani unaona vitu vya ajabu. Unajua majini bwana, kuna majini ambao wengine ni wema, afu kuna majini wengine wana sura nzuri, na kuna majini wengine wana sura ambazo hujawahi kuziona kiukweli. Kwa hiyo siku hiyo naona watu ambao nakuta niliona kwenye ule msafara, maana kule nilipelekwa sehemu ambayo kuna watu duniani huku wanaonekana wamefariki, au kwa upande mwingine mtu anafariki huku duniani, lakini kuna mwingine unakuta kachukuliwa labda kumbe yupo huko. Nilikutana na watu ambao unakuta tofauti tofauti, yani nilipelekwa sehemu hiyo safari niliyopelekwa naingizwa hiyo sehemu, nilikutana na binadamu wengi kiukweli. Yaani binadamu walikuwa ni wengi sana.
Binadamu kwamba sio majini.
Yaani binadamu ambao sio majini. Maana ule usafiri kumbe ulikuwa unanipeleka sehemu ambapo kuna binadamu ni wengi sana. Hadi mimi mwenyewe nilitaabani, yaani niliogopa, yaani wale binadamu nakutana na watu ambao kiukweli hata huku duniani wanajulikana wamekufa. Wanajulikana yani washasahaulika, hawana.
Wewe unawajua baadhi.
Nilikutana na watu ambao baadhi kiukweli niliwajua, yaani kuwaona tu hivi niliwajua, nilijua kabisa huyu ni nani na duniani alikuwa anafanya kazi gani.
Sasa kabla tujaenda mbele, nataka unielezee vizuri. Turudi tena nyuma kidogo pale ambako ulikutana na ule upepo. Mwanzoni uliniambia ulikuwa ni kama msafara na wao sijui waga wanafanyaga misafara, ndo sijui ukajichanganya wewe ukapita anga zao ndo kama wakakuchukua. Nielezee vizuri.
Baada ya pale ule msafara huaga kila siku ya Jumanne, maana mimi nilivyoenda kule baada ya kukaa nikawa nimeelewa formula zao, maana alikuwa na ukaribu na jini ambaye alikuwa ana jina ambalo jina lake nimelihifadhi, siwezi nikalitaja maana bado nafanya naye kazi mpaka sasa hivi. Kila siku ya Jumanne saa 7 wanampitishaga kiongozi wao kuja kuangalia huku duniani mambo yanayoendelea, kuangalia, maana kuna vitu vyao wanavifuatiliaga, kwa hiyo wanapitaga. Kwa hiyo kuna siku ambazo huaga ni mbaya sana, hata inapofika muda saa 7 ule muda sio mzuri wa kusema labda utoke uende sehemu ambayo unakuta ziko maeneo yale mengine ya wazi, ambayo yale maeneo ambayo unakuta yana upepo tu mkali, sio sehemu nzuri, maana ndo njia zao, ndo barabara zao, maana hapana hawanaga barabara ambazo sehemu ambazo wamejenga jenga mijumba jumba hivi, hapana. Barabara zao ni sehemu ambazo za wazi zenye upepo, ambazo zina uwezo wa kusurvive upepo kwenda sehemu nyingine, ndo barabara zao wenyewe wanazozitumia.
Sasa nataka nifahamu lengo, sababu ya wao kukuchukua na kukupeleka kule, pamoja na wewe kuwa labda pengine labda ulijichanganya sio ukapita anga zao, lakini kule sana ulienda kufanya nini? Yaani ulikuwa unafanya kitu gani sana kule?
Kikubwa walivyonibeba kwenda kule, maana nakumbuka walivyonibeba na kuingia kwa kundi la binadamu kwenda kuniweka kule. Kuna tuseme huku duniani tunasemaga ni tattoo au alama, lakini wao wanaita D high, D high, D high, D high ni neno la Kiingereza, lakini mimi nilielewa kama D high, maana ndio lugha ambao asilimia nyingi wana lugha zao, lakini D high nyuma ya mgongo na alama moja ambayo hiyo alama hata ukiangalia kwa mbali hivi unaweza unauona mfupa. Yaani kuna alama ambazo wanazichora ambazo hata sasa hivi kama nina uwezo wa kukuonyesha naweza nikakuonyesha, ambayo iko hapa nyuma ya mgongo. Hii kuna alama hapa nyuma ya mgongo ambayo hii alama ina kama tobo, ambalo tobo unaweza kuona uti wa mgongo vile vipingili vyake vya mwisho vile viwili, ambao vile vipingili vile ndo alama yao kubwa. Binadamu wote tulienda kule tuna alama hizo hapo. Yaani ukimkuta duniani binadamu mwenye alama kama ile pale, anatakiwa kwanza umuogope na umuheshimu.
Dhumuni la wao sasa kukuchukua mpaka wewe ukaenda kule Lilikuwa ni nini sana?
Dhumuni la mimi kuchukuliwa mpaka kwenda kule ilikuwa ni kama adhabu, maana mimi nilipita kwenye msafara duniani, mimi nikijua hii njia kama njia sahihi ambayo ninapita kila siku. Kumbe ilikuwa ni siku ambayo ya Jumanne saa 7 anapita kiongozi wao, na mimi nikatoka pale ndo napita pale wananichukua. Kwa hiyo ilikuwa ni kama adhabu, maana asilimia nyingi kuna kuwaga na majini wazuri na majini wabaya. Wale walikuwa ni majini wabaya.
Majini wabaya.
Ya, walikuwa ni majini wabaya. Kwa hiyo mimi walivyonichukua pale ilipelekea mimi niende kule nipewe adhabu ya kifo.
Lakini kifo sasa hukukipata sasa.
Yaani ilipelekea ni story ndefu mpaka mimi ile adhabu ya kifo ikawa imetoweka kwangu, lakini ilikuwa ni mjadala mkubwa sana kule kwao.
Kulikuwa na mjadala gani?
Kuna mjukuu wa mkubwa wa kile kikosi ambao wale majini kuna mkubwa wao ambaye ndo mkubwa wao, na yule mkubwa wao ana mjukuu wake ambaye yule mjukuu wake ni wa kike. Maana kule wale majini kuna majini ambao wa kike na majini wengine ambao wa kiume. Sasa mimi kuna vitu vingine siwezi nikaviongelea sana, maana alonisaidia mpaka mimi ile adhabu ya kifo kuepukana nayo ilikuwa ni yule jini wa kike ambaye ni mjukuu mkubwa wa yule kiongozi wa pale, ambaye yule kiongozi wa pale mjukuu wake ndo alonisaidia. Na kuna vitu vingine hapa siwezi nikaviongelea sana, maana nilipewa masharti na yule mjukuu. Kuna vitu vingine natakiwa nisiviongee ambavyo nitakuwa na uwezo navyo wa kuviongelea nitaviongelea, maana hata hapa nilipo bado nipo kwenye mamlaka yake. Kwa hiyo nikisema niongee vitu ambavyo mimi vitanipelekea kupoteza itakuwa si sahihi. Lazima niongee vitu ambavyo vingine nina uwezo navyo wa kuongea nitaongea, vingine sina uwezo navyo wa kuongea sitaongea, maana hapa nilipo ninapoongea natumaini anasikia kila kitu ninachoongea. Na kule ndo ilivyokuwa, nilinusurika kwa mamlaka yake, alitoa mamlaka yake. Wana mamlaka zao wenyewe wanazotoaga, na mamlaka zao huaga mjukuu kama mjukuu wa mfalme akishaamua kitu ameamua, naye huaga ana nguvu zake ambazo zile nguvu huwa baba yake alimwachia kama ulisi. Maana wajukuu wanaachiwaga ulisi kama ulisi, yaani wanaachiwa ni vyeo vinaenda kwa kupandikizwa. Kama huku duniani babako alikuwa ni rais, na nadhani hata kizazi chako nacho kitakuwa na chembe chembe ya urais, kitakuwa kina maamuzi.
Ukiwa kule kuna sababu mwenyewe uliingia kimakosa na ukatakiwa upewe adhabu ambayo ilitakiwa kuwa ni kifo, isipokuwa ni huyo mjukuu ambaye alikusaidia kwa namna ambavyo umetuambia hapa. Sawa. Sasa kwa kipindi chote ambacho ulikuwa umekaa, ulikuwa tu umefungiwa sehemu, kuna kazi ulikuwa unafanya au ilikuwaje?
Kule kwa kipindi chote ambacho nilichokuwa nimekaa sikufungiwa sehemu, bali kuna kazi ambazo nilikuwa najumuika na binadamu ambao wanatoka huku duniani. Kuna wengine, kuna binadamu ambao unakuta wanakoseaga masharti, wanapewaga masharti na hawa hawa majini, wanafanya kazi na majini, lakini wanapokoseaga masharti huwaga wale majini hawanaga ule upendo wa kusamehe. Wanapokosea masharti wanachukuliwa, wanabadilishwa, wanatolewa duniani, wanapelekwa kule, wanafanyishwa kazi zao kwa muda, inapofika muda wanauliwa. Yaani wanatumikia kifungo kama kifungo ambacho unakuta kinakuwa kina adhabu za kwao.
Kwa zile adhabu wanazitumikia, wakishazitumikia nafika stage wanauliwa. Kama huku nilikuwa nafanya kazi na watu wengine ambao maarufu wa kutoka duniani. Nilikutana nao baadhi ya watu ambao nakuta huku duniani wanasadikika wamekufa na wanajulikana kabisa washasahaulika nadhani. Hata nilivyowaona nilishtuka sana. Maana nilivyoingia pale kuna ujasiri ambao kuna hapa mwanzo nilikwambia kuna kama unga unga ambao ulipuliziwa, ambao ule unga unga ulinijaza ujasiri na ulinijaza kuchukulia yale mazingira ni kama mazingira yangu. Hasa nilikutana na watu ambao nikiwaangalia kumbukumbu inakuja kabisa na jua kabisa huyu duniani alikuwa ni mtu fulani, imepelekea nini mpaka amekuja huku. Lakini kule asilimia nyingi watu wa kule hawaongei. Binadamu kishamkuta kule haongei, yeye yuko busy na kazi. Yaani kumkuta hivi anaongea hivi, unaweza ukaenda yani kuongea naye hivi huwezi kuongea naye. Yaani inakuwa ni kazi tu. Mkiamka yani ile asubuhi ile, maana kule asubuhi mpaka jioni inapelekea muda mrefu sana.